Planta Media.
Bana, safi sana. Leo zimekuwa ni siku nzuri sana kwa sababu kumekuwa kuna story nyingi ambazo zinamhusu mwanamama Zari the Boss Lady. Bana, mapema zaidi tuliweza kupokea taarifa ambayo inaonyesha kwamba Zari the Boss Lady wamemwataki sana kutokana na kile ambacho aliweza kukiandika kwamba yeye ni mother house, na watu wengi wameweza kusema kwamba ile nyumba sio ya kwake na nini, na kuna story sana sasa hizi zimeendelea kumake headline kwamba Zari the Boss Lady ni hana pesa, ana nyumba tu, umeona. Yani kuna mambo mengi sana yameendelea kusema kuhusiana na Zari the Boss Lady, lakini kumbuke muda mrefu sana kuna watu wamekuwa wakitaka kumjua King Bae ya ni nani, kwa sababu amekuwa akimficha sura, yani kumekuwa kuna zile ambazo akiposti picha anaweka emoji kwenye uso wake, na watu wengi sana mashabiki wa Zari the Boss Lady walikuwa wanatamani kujua huyu King Bae ni nani, na watu wameendelea kumtafuta kwa udi na uvumba King Bae mpaka wanahakikisha kwamba huyu ndo King Bae, wamemkamata. Vitu vingi sana vinaendelea kumake headline. Ikumbuke kwamba Zari the Boss Lady aliweza kuleta story ambazo ulikuwa ni ugomvi baina ya yeye na Tanasha ambaye ni mchumba wa Diamond Platnumz, na zikaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini bado ikawa Zari ameweza kupewa matusi mengi sana, kwa sababu tunafahamu sasa hivi Zari amekuwa wakimwataki sana na amekuwa hana mashabiki kama vile ambavyo tulikuwa tumezoea. Kama umepitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, aliweza kuposti picha ya mwanae na mashabiki wakaweza kuongea tena kuhusiana na kile ambacho kinaitwa kwamba watoto wa Zari the Boss Lady hawapendezi kama vile mama wao ambavyo wanapendeza, na watu wakasema kwamba kwa nini wewe unapendeza afu watoto wako hawapendezi? Zari the Boss Lady kwa sababu kwa sasa hatufahamu ni kwa nini amekuwa akiwataki sana mashabiki zake ambao wamekuwa wakimfuatilia kupitia kurasa tofauti tofauti za mitandao ya kijamii, na iko kitu kilimkwaza sana Zari na akaweza kutoka nje na kuongea tena. Aliweza kuandika kwamba kwanza aliambiwa kwamba Zari unaweka watoto wazuri sana lakini kiukweli hawavai kama vile ambavyo wewe unapendeza, alafu ukizingatia ni the boss, una pesa, una nini, umeona kwa nini watoto wako hawapendezi? Zari akaweza kujibu kwamba akasema, mtu unakaa sehemu yenye joto alafu leo unanifundisha mimi kuwavisha watoto wangu wakati mimi nakaa eneo ambalo lina baridi. Kwa hiyo imeonekana picha ya mtoto ambaye amevaa koti, yani amevaa track. Sasa Zari ameweza kumwataki shabiki yake na shabiki yake akasema kwamba oh, wewe ni mzee, sijui unashindwa kuelewa kila ambacho mimi nakwambia. Yani imekuwa kuna majibizano mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kile ambacho Zari amekuwa akikifanya. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba King Bae ambaye watu wengi walikuwa wanatamani kumjua, basi sura yake ndio hii hapa ambayo unaiona inaonekana kwenye video clip hii hapo. Nikukumbushe tu kwa ambaye hauja subscribe, fanya kusubscribe hapo chini, alafu usisahau kuturn on notification. I go by the name J1P.